Na ripoti kutoka Sirari katika uwanja wa tarafa hapa wilaya ya Tarime mkoa wa Mara, sehemu ambapo umefanyika mkutano wa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa John Heche akizungumza na wakazi wa maeneo haya. Lakini pia leo asubuhi kabla ya kuja hapa amekutana na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali kwa maana ya shukurani nyumbani kwake na kula chakula cha pamoja.
Sirari mbuya mole. Punga mkono namna hii tusalimiane wote mpaka kule mwisho, wanaosikia tuone mikono, hata kama CCM ule punga mkono. Najua muwezi kukosekana hapo. Uongo kweli? Mko salama? Mko vizuri? Peoples, nimefurahi kuwaona. Ndugu zangu abananchi ba Sirari, leo ni siku maalum sana kwetu. Mimi hapa ni nyumbani na nimezungumza na nyie mara nyingi. Leo nimekuja rasmi kuambia kwamba ninawashukuru kwa jinsi mlivyoniombea, kwa jinsi mlivyoniweka kwenye mikono ya Mungu, na safari yetu imekuwa nzuri, tumefika hapo tulipo, na safari hii inaendelea. Iko siku watoto wetu watakuja kuangalia mambo yaliyokuwa yanajitokeza kwenye macho yetu, mbele ya macho yetu. Watafumua makaburi yetu na watachapa viboko mifupa yetu, kwa sababu tutaonekana hatukuwa na akili kabisa. Mimi siko tayari kuwa sehemu itakayolaumiwa kizazi kinachokuja kwa sababu hatukutimiza wajibu. Niko tayari jina langu lisomeke kwamba Heche alitimiza wajibu, watu wengine walimwangusha. Na hiyo kazi mimi na Tundu Lissu tutaifanya. Hiyo kazi tutaifanya mimi na Tundu Lissu. Katika umri huu wa ujana, Biblia inatuambia ndio umri ambao kichwa cha binadamu kinafikiria zaidi, kinatenda kazi kwa haraka sana. Hawa ndio wako mbele yenu, wanaomba uongozi wa nchi hii wabadilishe maisha yenu, kwa sababu hawa wana kesho nyingi. Unaniona mimi nina miaka 45, counterpart wangu ana miaka 86. Anakuambia wewe umpe nafasi abadilishe maisha yako, yeye ana miaka 86. Kichwa hakiwezi kufikiri, ni kusinzia tu. Ukiangalia safu ya uongozi wa CCM kwa ujumla, average ni miaka zaidi ya 70. Hawa ukiangalia average yao ni miaka 20, 25, 30 au 40. Ni watu wanafikiria kesho zaidi, wanataka nchi yetu iwe sehemu bora zaidi. Wakikaa kwenye kamati kuu hawa wanakesha, wanahangaika kwenye vichwa vyao kuhusu maisha yenu. Ndio maana tuko hapa, hawalipwi pesa, lakini hawachoki kutaka kuona nchi hii ni sehemu bora. Ninawashukuru sana kwa jinsi mnavyojitolea, na nataka niwahakikishie kama kiongozi wa chama, tutatumia ujuzi wenu na akili zenu ili kuhakikisha nchi hii inabadilika. Ndugu zangu abantu ba Sirari, mabadiliko ya nchi hii hayatakuja kwa ndoto, yatakuja kwa sisi kufanya kazi na kujitolea. Huwa ninasikitika sana hano nacha hano eti ndatebwiga umuntu umwi Kibaka ambaye hakuchaguliwa na wananchi ana terrorize Sirari nzima, alafu iga muye murantemirisi murambuliga yekimugutuna mukore timumanyire kino mugakora umulisho uyo, ili kama mtaonewa mimi nisimamie. Sasa hebu sikilizeni baba, kama hataki kuwaheshimu wananchi tutamlazimisha waheshimu. Ndio maana mimi siwezi kuonewa mimi hata na rais, kwa sababu najitambua na najisimamia. Inakuwaje mnakubali kuonewa na mtu ambaye hakuwachagua? Polisi wamecompromise, ni kweli. Mihayo ambaye yuko hapa kwa miaka mingi, usitegemee Mihayo akupe haki wewe. Mihayo ni mwana CCM, anafanya kazi ya CCM. Na Mihayo huwa kila siku anasema yeye kazi anayofanya ni ya CCM. Na yeye anafikiri hiyo ni sifa kubwa sana, kwa sababu hajui Kwamba mabadiliko yanatokea muda ambao hujategemea. Yaani huyu huyu Heche unayemdharau kesho pap yuko pale juu na bado uko kwenye upolisi na unakutana naye hivi. Ndio maana huwa tunataka watu watende haki wakati wote. Ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi. Sikutaka kusema hili jambo, lakini nimeumia sana nilipomsikia mwenyekiti wa jimbo anazungumza kuhusu kijana huyu anayelindwa hapo na Mihayo. Na Mihayo, hii ni mara ya mwisho nakwambia. Hii Sirari wamepita watu wengi sana. Alikuwepo mtu hapa anaitwa Mamba. Miaka hiyo mimi nasoma shule ya msingi, naye alipita, aliondoka. Hata ukae hapo miaka 20 unalindwa na mtu yoyote, Mihayo utaondoka, lakini sisi tutakufa, tazikwa hapa, ni kwetu hapa. Kwa hiyo tafadhali sana bana, usilinde vibaka, unaonea watu wengine, na ukitaka mimi nitakuanika. Na sasa hivi huna uwezo wa kunifanya chochote. Hapa nilipofika Mihayo, ukinigusa kelele yake ni balaa. Yaani ni hatari. Na ndio mambo ya Mungu hayo sasa. Ulishiriki hapa ukaiba uchaguzi wangu, ukaleta fujo, umefanya nini? Sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema bara nchi nzima. Na niko hapa Sirari sasa. Na lazima unilinde, nikitoka hapa uniongoze naenda nyumbani. Hilo ni jambo dogo nilitaka kusema kwa sababu ya dhuluma. Haya mambo ya dhuluma yananikera sana. Hebu fikiria hivi, kwa mfano, mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza. Yule mzee kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu, kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani. Leo ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani. Unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa haya mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa. Na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa, ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo, kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani umuntu nagatuniri kuibora endi muhinana kwa sababu hakukuwa na operation. Uongo kweli? Leo Mungu kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akawapa watu maarifa ya namna ya kukora mkungu, wanamfanyia operation. Umeona harusi bwenda yanga kuinana omuntu. Leo endihikire mimba imefika uchungu, mtu analeta mtu mwingine duniani, ameenda hospitali hawezi kujifungua, wanamwambia wanahitaji hela ya gloves. Amempigia mkuu wa mkoa simu, mkuu wa mkoa anamwambia kamwambie mme wako kama huna hela ya gloves, nenda umwambie mme wako akufanyie operation atoe mtoto. Alafu huyo mkuu wa mkoa amesema hivyo akiwa kwenye jukwaa la serikali, aragi senti ya mtu maskini ambaye unalipa kodi, gari anayotumia ni kodi yako, aminere akangere. Anatoa hiyo kauli, Alafu mpaka sasa yuko ofisini, Rais Samia hajamuondoa. Kwa nini? Kwa sababu rais angejua kwamba kura yako ina nguvu ya kumuondoa yeye, angeshafukuza huyu mtu ili asimharibie yeye. Lakini rais hawezi kumuondoa yule kwa sababu anajua kura yako haina maana. Chenye maana ni mitutu ya polisi, ni bunduki atakazonunua, ni maji ya kuwasha. Sasa mimi na Lissu tumesema hivi na chama chetu, hatutaenda kwenye uchaguzi na hatutaruhusu uchaguzi ufanyike ambao kura yako haitakuwa na nguvu. Tunataka kura ya mwananchi iwe na nguvu ili rais akuogope wewe, asiweke watu wajinga kama Chalamila kwenye ofisi. Ili mbunge akisimama bungeni asizungumze kumpongeza rais, azungumze matatizo ya mwananchi. Sisi tuko mpakani hapa kwa sababu Kenya kura inaamua uongozi. Ruto kila siku amekalia Komoro ale, uongo kweli? Kila siku, na hawezi kucheza na wananchi kwa sababu anajua akicheza na wananchi 2027 inakuja hapa. Uongo kweli? Tunataka nchi ya namna hiyo, nchi ambayo ikura ya mwananchi wa Sirari ikipigwa itaenda kwa mtu aliyepigiwa, na huyu mtu atajua nikicheza na mwananchi huyu sitarudi kwenye ofisi ya umma. Tunaelewana vizuri? Hapo polisi watafanya kazi yako, kwa sababu rais hatakubali polisi amharibie, kwa sababu anajua mimi polisi akiharibu mimi ndio nimeharibu, nitafukuzwa ofisini. Hapo rais au mbunge hatakubali bodaboda aonewe, kwa sababu anajua bodaboda akionewa mimi naondoka ofisini. Temanyiranga mukunyerewa. Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo watu wa Sirari, sisi tunasema tumeenda kwenye uchaguzi mwaka 2019, wagombea wetu wakaondolewa zaidi ya nusu. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mnajua kilichotokea. Hangenye mwisi nyora na mwigule eti anasimama, mimi sio saizi yako tena mra tata kukusu maachira sina muda huo. Mimi napambana na yule unayemwabudu wewe sasa. Mimi hapa nikikohoa tu maandishi ni nchi nzima. Bado ni mwako manyere. Sumache ne gitongo jikeo gichichihara. Sawa sawa. Mimi ni makamu mwenyekiti bana. Taifa wa chama kikubwa kuliko CCM. CCM wanasema ni chama kikubwa. Cha nini? CCM ni chama kikubwa cha nini? Cha nini? Kama ni chama kikubwa, ruhusu uchaguzi hapa tuone kati yao na sisi nani chama kikubwa. Uongo kweli? Sisi tunataka mabadiliko ya uchaguzi. Twende na Samia kura kwa debe. Alafu ikule hamule kamera ya Chadema ya egotemwa, TV ya moleka, kila mtu anaona. 1, 2, 3, chirabaro. Na ukigongwa uende nyumbani. Uende nyumbani.